Huyu mzee alikuja usiku akiwa na bunduki na uniform, akaingia bedroom, akasema niketi pale niangalie vile analala na bibi yangu, analala na Amanda.
Huyu Mato alikuja kwako usiku kama umelala, akakisha lights na bunduki,
Yeah. Na bunduki.
Akalala na Amanda na mama yake ukiwatch.
Nikiwatch alikuwa anabadilishana, akimalizana na mama analala na mtoto. Huyu ndugu yake ni mkubwa, ako na connection. Ndugu yake ni PPO. Sasa hakuna mahali pengine nikienda.
Tendo ilifanyika, nilikuwa huyu akinini huyu mzee alimwambia atoke ama amuue. Nilikuwa sikusaidi na huyu mzee kwa maana hakuwa ananisaidia mimi, nilimwambia tu ondoka na uende.
Ilifanyika.
So babako alifungiwa hapo bedroom akaambiwa asitoke, awatch Mato akikukula we na your mom.
Eh, alifungiwa.
Amanda mtoto wangu, kuna siku umewahi lala njaa?
Hapana. Hakuna siku.
Nilikulipia school fees, ulisoma?
Eh, nimesoma, ulilipa school fees pia.
Na how comes unalala na mwanaume huyu Mato mbele yangu, analala na wewe, analala na mama yako?
Na anything mimi na yeye ni anything mimi na yeye.
Amani, Amani, kwa nini unanifanyia hivyo?
Toka hapa, wewe unatuaibisha, toka hapa.
Mama Junior, Mama Junior, kwa nini unanifanyia hivyo?
Ah, bro, Aibisha.
Nichanganya hapa. Umeniambia your friend.
Mama Junior, bro, huyu ndo my wife yangu. Unakumbuka vitu nilitumia, angalau nilitumia juu utoke hapa Kenya na uende huko Dubai.
Mazee, God is good all the time and all the time God is good and that is the nature of God mazee. Finally, finally, finally. Baba Amanda amefika hapa mazee. After a long wait tumengoja na kama mnaweza ona hata nikaa giza inaingia, lakini Mungu ni nani? Kwa hapa na tunashukuru sana mazee. Dadi, unajua alikuwa mtu mambo sijui mara amekufa mara alipotea, lakini ndio huyu hapa peupe. Sasa huyu nikuulize kwanza before niongee na Baba Amanda, Mama Amanda, unajua huyu mzee?
Nilimuona kitambo, hata siwezi mkumbuka vizuri.
Swali ni unamjua?
Namjua.
Ni aje Baba Amanda?
Mzuri sana.
Nilikuwa nimesikia hapo mambo sijui ilifanyika imefanyika, sijui kama Mr. Jack hapa alikueleza kenye ilifanyika.
Mi Maria ni mke wangu, Amanda ni mtoto wangu na Jack ni son in law wangu. Huyu mzee mwenye bado ako na hizi nguo za askari ndiye alinitoa kwa nyumba yangu usiku.
So Baba Amanda, so unamaanisha huyu ndo alikufukuza kwa nyumba yako yenye ulikuwa unaishi?
Kwangu kwenye nyumba yenye nilikuwa naishi, Jack ndiye alikuwa analipa rent. Jack alikuwa ana provide kila kitu kwa hiyo nyumba. So huyu mzee alikuja usiku akiwa na bunduki na uniform, akaingia bedroom, aka switch on lights.
Akafungua light.
Aka switch on lights. Akasema niketi pale niangalie vile analala na bibi yangu, analala na Amanda.
Yaani, hebu Jackson hapa. Yaani huyu Mato alikuja kwako usiku kama umelala, akakisha lights na bunduki,
Yeah. Na bunduki.
Akalala na Amanda na mama yake ukiwatch.
Nikiwatch. Alikuwa anabadilishana, akimalizana na mama analala na mtoto. Yeah.
Seriously?
Seriously. Sasa ikabidi nikaongea na Jack. Jack akanipea pesa kiasi, nikahepa nikatoka Kenya. Na
Na kwa nini uliepa baba?
huyu ndugu yake ni mkubwa, ako na connection. Ndugu yake ni PPO. Sasa hakuna mahali pengine nikienda. Hakuna usaidizi hata nikienda kwa sababu yeye mwenyewe ni askari. Yeah.
So ukijaribu kwenda kwa usaidizi wenye unaenda kusaidie pia wanajuana na yeye.
Wanajuana na yeye. Yeah.
Wow. Mama Amanda. Hey. Hii ni nini tunasikia? Na Amanda, unakumbuka ukisema ati hujui mzae, ati sijui mzae alienda ukiwa mdogo. Is this hey, mama ni
Unajua nilikwambia kamutu si kazuri. Ona vitu ameleta. Mwambie huyu jamaa si mzuri huyu.
Tulia, tulia, twende step by step.
Wacha nikwambie.
Tulia.
Ile barabara unaenda huko mbele unajua ni lami tu. Sarrrr. Ndio utaenda. Utakanyaga ndizi ama utakanyaga makanda ya ndizi utakuwa sarrrr. Utaelewa statement baadaye. Saa hizi SM.
Sasa nakuuliza, bado naishi kwangu?
Ah, wewe sasa kama wewe ni mwanaume mbona ukurudi kwa nyumba?
Mimi hata nilikuona hiyo hiyo, achana na history. Anyway, ili happen. Unajua mwanaume kama huyu mwanaume kakuja sasa, kama mlikuwa mka converge mind zenu zote, huyu ndiye anakupeleka. Kwa nini angekusaidia? Authority yote ikusaidie. Lakini sasa mzee, nimesema hivi na sitaki kurudia. Juu kwa sababu mnaona umejipanga sawa sawa, ndio? Umejipanga sawa sawa na kijana yako, unasema kijana in law sijui sana whatever. Sijui ni wa huyu, ni wa wapi, hata sielewi mtoto wenyewe. Tutamaliza nyuma ya tent.
Unamaanisha aje baba?
Hiyo niachie tu. Ndio unaona sasa kumaanisha kijana ako na pesa na ameenda paka ikafanya akamtoa tena amerudi, sijui kuniaibisha mimi. Tutaimaliza tu vizuri.
Mr.
Huyu atajua.
Oscario, kile nakwambia, unasikia vile anaongea? Huyu ako na connection kubwa sana kwa serikali. Yeah. Hata tukiwa hapa hivi natakiwa tuwe na security ya kutosha. Yeah.
Na sasa nikuulize Mama Amanda, nini ilifanyika enye wewe unalala na Mato, yani mama na mtoto wanalala na huyu jamaa mbele ya baba yake?
Hapo kwa mtoto hakuku, hapo kwa mtoto hakuwa. Ni mimi nilikuwa na Mato. Na huyu mzee alipata Mato kwa nyumba.
Mzee, kati ya wewe na Mato nani alipata mwingine kwa nyumba?
Mato alinipata kwa nyumba.
Akakuamsha, akakuweka chini, alikuwa na bunduki.
Alikuwa na bunduki.
Akakuambia ona tukilala na
Ndio. Akilala na mama analala na mtoto.
Wanabadilisha.
Wanabadilisha. Kama nimeketi pale naangalia.
Huyu mzee hakuwa anachukua majukumu ya kulea mtoto. Alienda mtoto akiwa mdogo, alafu nikachukua Mato. Mato akakuwa ananisaidia kulea huyu mtoto.
Alienda mtoto, so alienda na akarudi, ama unamaanisha nini?
Alienda akaniacha kwanza nikiwa nimezaa akaenda. Alirudi mtoto akiwa na miaka karibu 7 hapo 8. Ndo alirudi. Sasa after kurudi alipata nimesha sasa juu unajua huwezi kaa peke yako.
So alirudi akapata ushaanza kukuwa na uhusiano na Mato.
Mato, alipata Mato niko na uhusiano na yeye. Sasa unajua kama kawaida ya mwanamke huwezi kaa single. Lazima tu utafu. Si mimi ni binadamu.
Sasa unamaanisha wakati nirudi bado ulikuwa unalala na mimi, unalala na Mato nje?
Na nikuulize Amanda, na uko tu honest sai, juu mamako ana admit hizo vitu slowly slowly. Kuna day mshailala, mshaipiga tunaitanga threesome, wewe Mato, mamako na wewe, babako akiwatch?
Hapana. Hawa wanaweza.
Hmm?
Hawa wawili wanaweza.
Sema tu kweli. Juu una
Hakuna siku kama hiyo kitendo ishaifanyika nikiwa na mtoto wangu.
So kenye unasema wewe
Hata si nilikwambia mtoto wangu sikuwa najua kama ana date Mato, kwa maana sijaipatana na Amanda na Mato. Saa hii kitu ilikuja kufanyika ikiwa imeso.
Na sasa kenye
Kwa hivyo Mato hajaipata Amanda kwangu.
Na sasa basi, so unasema hiyo kitendo ilifanyika kama Amanda hayuko, si ndio? Sasa hiyo kitendo kwa hivyo ilifanyika, lakini Amanda hakuwa.
Amanda hakuwa, hiyo kitendo ilifanyika, nilikuwa huyu akinini huyu mzee alimwambia atoke ama amuue. Nilikuwa.
So madhe unamaanisha
Na mimi sikusaidi na huyu mzee kwa maana hakuwa ananisaidia. Mimi nilimwambia tu ondoka na uende.
Mi all I can remember, dad amekuwa, but amekuwa mtu mlevi sana.
Mlezi, mlevi.
Mlevi, Kazi yake ilikuwa tu ni kukuja home, actually hata alikuwa anatupiga somehow. Na akiwa amelewa tu sana, kulewa. Hata si natakuja hata apige mama muulize food iko wapi na hata hajaacha.
Na kwa nini ulikuwa unasema unijui? Kwa nini ulikuwa unasema unijui?
Mimi sikujui, Wewe kama babangu mimi nilisha ku cut off. Mimi sina baba.
Jack, nikuulize, huyu mzee anakunywa pombe? Juu nasikia huyu akisema mzee anakunywa pombe. Siwezi jua, maybe wewe unaweza niambia.
Ni kweli mzee alikuwa anakunywa pombe sana, hata alikuwa anaturusha nje huyu mtoto akiwa mdogo.
Huyo mzee anakunywa pombe kabisa. Hadi atalala hata kwa mitaro.
Hai, hata pesa ananyang'anywa yote, anakuja bila pesa.
Utamkuta hata huko nje. Na hata akienda kazi, hata
Anakuja empty.
Hata akiulizwa majukumu hawezi.
akienda kazi.
Oscar, sumeniuliza mimi juu nifanye hizo vitu zote, tulikuwa tunakaa sana na huyu mzee, si ndio?
Ndio baba. Kwa mnakaa sana.
Au kufika saa hii hawana ukweli. Sawa. Umeniuliza, acha nikujibu. Huyu mzee namheshimu tena na mimi naniheshimu. Hakuna siku yoyote hajaweka pombe kwa mdomo.
Hajai kunywa pombe.
Tunamuona ni mzee mtulivu hapo, asemangi maneno mengi.
Amebadilika saa hizi. Huyu mzee ni vile amekomaa saa hii amebadilika. Unajua sasa ananitaka juu hana familia, hajawahi oa. Anataka sasa kula mali ya huyu msichana juu nimelea huyu msichana peke yangu. Amerudi juu msichana amekuwa mkubwa.
Anaona anarudi juu anaona sasa, anaona juu tunaendelea labda ndo amerudi.
Hai, hapana. Wakati aliona msichana ametoka airport alidhani msichana ako na pesa ndo ameru.
Ndo amerudi.
Na sasa nikuulize, since unasema Amanda hakuwa hiyo kitendo ikifanyika, kuna siku ushailala wewe na Mato, huyo akafungiwa hapo akaambiwa hakuna kuenda, mkalala wewe na Mato pamoja, kama Mato ameshikia baba Amanda bunduki.
Hiyo ilifanyika.
Baba kidogo tu nimalize mam. Sawa mama. Mato analala na we, baba Amanda akiwatch. Hiyo kitu ishaifanyika?
Hakuwa na watch, alitoka akaenda kutoroshwa ni huyu, sijui kwenye alimpeleka mimi. Ehe. Kuwatch naye hakuwatch. Aliambiwa akae hapo kando na nikamwambia atoke aende. Angekaa hapo akiangalia nini?
Kwanza Mato, wakati uliingia kwa nyumba, ni nani alikufungulia mlango?
Hiyo maswali siwezi kujibu mzee.
Eh?
Siwezi kujibu mzee.
Mato, sasa ulikuwa unasema hujui huyu mzee.
Unajua mzee nilimpata once.
Huyu mzee alimpata akiwa mlevi. Huyu mzee hata amebadilika saa hizi wewe. Si ulipata huyu mzee akiwa mlevi wewe?
Sikuelewa ni mzee wa boma. Wewe wacha, unajua nyani mnaenda kunichanganya. Sasa vile alitoka mimi sijui kumbe huyu kijana alikuwa na hiyo mpango sijui. Huyu kijana by the first time kukutana na yeye ni airport. Sikuwahi muona. Huyu nilipatana naye mara moja. Hiyo time yeye mwenyewe ndiye alifungulia mlango kweli. Kaingia kwa nyumba kama kawaida naingia kwangu. Unaona? Sasa hiyo mambo unaniambia huyu alikuwa analipa rent. So mimi nilikuwa nalipa rent. Hiyo sasa sielewi.
So unajua
Unaweza ingia kwa nyumba kama ulipa rent?
Maybe yeye alikuwa anasema, si anasema ulikuwa unamtisha na bunduki.
Na unaweza ingia kwa nyumba na courage bila kama ulipa rent.
Sasa nikuulize baba Amanda, huyu anasema Amanda hakuwa hiyo kitendo ikifanyika, wewe unasema Amanda alikuwa, si ndio?
Ndio.
Mato, kuna
Alikuwa analala na wao wote wawili akibadilishana, kama nimeketi nikiangalia.
Anyway, wacha nikwambie.
Alafu unaomba ukitoka utauawa.
Ndio. Na ndio nikaongea na Jack son in law huyu.
Sasa nani alikuwa anakuambia ukitoka atakuua?
Unaona kweli huo ni mtu mzima kweli angekataa kuua huyu?
Juu zile makofi alikupea kuamini Mato ni ngumu sana. So Mato, hebu tuambie tu, juu wewe ndio unaweza tuambia tu kweli.
Yes. Ah, hiyo anyway, unajua sasa mahali penye imefika.
Kuna siku ushailala na hao wawili baba yao akiwatch
Yes, ni kweli.
Kwa kitanda moja.
Na sasa mbona mlikuwa mnakataa Amanda? Mbona mlikuwa mnakataa? Na ndio huyo Mato mwenyewe anasema shailala na wewe na mama yako baba yenyu akiwatch.
Na Amanda ujue kwanza hii ni laana. Huwezi lala na mzee mmoja mwenye wewe umelala na yeye, mama yake analala na yeye.
Wewe kama uliacha mtoto namwambia ni laana, na kama ulimwacha akiwa mdogo ningefanya aje? Singemtafutia chakula na njia zote zenye ningeweza.
Unajua madhe, hata baba Amanda si hiyo anaongelea. Baba Amanda anaongelea hiyo kitendo ya wewe unalala na Mato pamoja na Amanda kwa kitanda moja.
Wewe mzee unataka aje? Ulikuwa unataka aje sasa?
Hiyo mambo ya laana mnataka aje? Tunataka tutengeneze.
Haya, kuna laana iko hapa.
Na mzee nikuulize, sijui kama venye Jack amekupigia simu amekuambia. Unajua mama Amanda, sijui kwa umeambiwa mama Amanda ako na mimba ya Mato sahi. Sijui kwa umeambiwa.
Ataambiwa afanye nini? Sasa atafanya nini na siwezi rudiana na huyu mzee mimi?
So inamaanisha tena hii mimba umebeba ni ya Mato.
Ni yake.
Na tena Mato amezaa
Amanda.
na Amanda.
Ungekuwa karibu hii matendo yote ingefanyika. Ungesimama na sisi hii mambo yote ingetokea. Lakini ulituacha na ukaenda. Angesimama na sisi kama familia hii mambo yote ingetokelezea.
Unajua vile sitaki kuongea mingi, I'm thinking a lot. Nafikiria mingi sana. Juu mahali penye mmenifikisha sijafurahia.
Mbona baba?
Sijafurahia kwa sababu
Na hizo sarakasi zote zenye unafanya unasahau pia umeoa.
wewe hata ungekuwa kwa nyumba umeningojea, unaanza kuleta visarakasi. Wewe sasa so unataka kuoleka kwa huyu ama?
Kwa hivyo huyu ni mke wake.
Huyu ni mke wa Mato.
Mimi ni bibi yake.
Mko na watoto wangapi?
Mmoja.
Mzee, usianze kuingilia ndoa yangu. Wewe wachana. Wewe kama unataka
Kwanza lazima niingilie kwa sababu uliingilia ndoa yangu.
Si ndio?
Na siende ukae na huyo mama basi.
Na sasa Na
Unataka kuingililia.
Huyu mimi simjui. Nyinyi ndiye mimi najua.
amempatana naye hapa leo tu. Na sasa Amanda, nikuulize, ni aje ile time ulikuwa nini unakataa nani ati hujui fathe? Na ni ukweli Mato amesha admit na sahii madhe pia aka admit. Mshailala nao pamoja threesome when your dad is watching, mami. Is that good, mom? Is that good? Nini ilifanyika yenye mkalala nao mkapiga threesome baba yenyu akiwa watch?
Hao watu wawili wamelaaniwa, hata vile wanaongea tu midomo zao zimelaaniwa.
Wacha tulaaniwe, hebu nyamaza wewe, wacha tulaaniwe.
Yeah, Amanda, what happened?
Mimi sina.
Gain courage tu, tuambie nini ilifanyika.
But umeadmit Kidogo tu, kidogo tu ni, and I'm coming to you baba, I'm coming to you.
Okay, what happened is this.
But una admit hiyo kitu ili happen ni ukweli?
Sasa juu washasema ili happen, ni ukweli ili happen.
But nataka tu maybe unajua tuambie tu honestly, unajua pia hatuwezi judge. Maybe kuna reason hiyo kitu ilifanyika. Kubali tu ilifanyika ama ikufanyika mami. Hatuko hapa kujudge, especially me.
Ilifanyika.
Good.
So babako alifungiwa hapo bedroom akaambiwa asitoke, awatch Mato akikukula we na your mom.
Eh, alifungiwa.
And how did you feel?
Okay, at that time hakuna kenye ningesema juu hiyo time tulikuwa sisi, hakuna kenye mzee alikuwa na provide.
Unajua askari unauliza swali ni kama niliwarepo. Si hakuna mtu rape. It was just about love. Now what I did was that walikuwa wanataka kuniambia, yani mimi kwa mimi walikuwa wanasema hawajui mzee, juu niliwauliza. So hiyo kuniprovia kwamba hawamjui ndio ikafanya nikalala nao wote.
Na nikuulize Mr. Mato, nini ilifanya ukafungia baba Amanda hapo kwa bedroom kama mwambie usitoke na ukatoa bunduki kwa mwambie ukijaribu kutoka na kumaliza?
Yes. Because I was provoking her, him na hawa nione the real kama ni mzee wa nyumba ama si wa nyumba hapo.
Nataka watch.
Yes.
Na sasa hata kama angekuwa mzee wa nyumba kusema ukweli, anawatch ukikula mama na mtoto.
Unajua Si kama kusikia mzuri pia akuja angekuja asikie aseme bwana acha nipande pande hii.
Baba Amanda, we mazee, I'm sorry mazee kwa kitu umepitia na Jack,
Yes.
you are a very good man. But so
Very good man. Very good man.
as in
Wacha kupoteza huyo kijana.
As in nasema tu
Wacha aendelee ku boss, you are a good man.
Ni mzuri kwa
You are a good man.
So, juu umesema ulipea baba Amanda 200,000 akaenda by the huku
Ulikuwa unataka kudai hiyo pesa ama ulikuwa unataka aje kwanza?
nikuulize Baba Amanda, ni ukweli alikupea hiyo pesa?
Alinipea hiyo pesa.
Eh.
Yeah.
Bravo.
Ndio ukaenda nje ya Kenya?
Yeah.
Ulienda country gani boda hapa?
Nilienda Tanzania.
Eh.
Yeah.
Na amekuja na nini kutoka Tanzania?
So ulienda Tanzania ndio ukarudi baadaye after mambo imetulia?
Ndio.
Oh. Sasa mazee pole sana kwa kitu unapitia baba. Sasa nikuulize Mato, kuna kitu ulikuwa unataka kusema hapo?
Mimi hata si saa hii ni kichwa yangu inapiga mbali sana, lakini sasa huyu namwambia tu makofi, bravo. Wacha tuende vile unataka tuende.
Sawa. Kama ni vita, kama ni vita siogopi.
Sawa. Mimi hata siwezi. Uogopi?
Sawa. Unajua kama wewe ni serikali, kuna wengine wako juu ya wewe. Sawa, kama unaona kama unanizidi pesa, leta hiyo do itapotea, lakini mimi nitakuwa wa kwanza. Ndio nakwambia hivyo.
I like that courage. I like that courage.
Yes. Yeah.
Na sasa bro, reason ulikuwa unataka kupoteza baba Amanda ni gani? Juu hatujagusia hiyo.
Hiyo unajua mimi nilikwambia mimi mwenyewe nataka kumpoteza. Sikuambia. Sasa mwenye alikwambia akuelezee vizuri na atoe evidence.
Na sasa huko TZ ulikaa for long before rudi huko Kenya?
Nimekaa huko kama 3 years. Yeah.
Ndio ukaamua kurudi?
Ndio.
Oh. So hii kitu ili happen mkio kwa hiyo relationship yenyu na Amanda ikiwa mpya bado?
Eh. Eh.
Baba, sasa alafu so, mbona unaambia huyu ukimpigia makofi? Kwani umepanga nini naye?
Na si ni kazi mzuri. Mtu akifanya kazi mzuri unamwambia tu amefanya kazi poa, lakini nyuma ya tendi pia tutaongea kama wa. Si unajua yeye ni mzee na anasema yeye ni mzee. Tutaongea kama wazee.
Umesikia vile anaongea kimafumbo? Yuko nyuma ya tendi ni wapi?
Ni wapi? Na baba, sasa your daughter ako hapa and your former wife ako hapa. Is there anything unaweza taka kuambia?
Niko na swali ya kuwauliza. Amanda, mtoto wangu, kuna siku umewahi lala njaa?
Hapana.
Nilikulipia school fees, ulisoma?
Eh, nimesoma, ulilipa school fees pia.
Na how comes unalala na mwanaume huyu Mato mbele yangu, analala na wewe, analala na mama yako?
Na lana wakiwatch.
Unajua, acha nikwambie, hata kama ulikuwa unalipa school fees, hata kama tulikuwa tunakula, hiyo haikuwa enough. We needed more. Tulikuwa tunahitaji love. Tulihitaji wewe kama baba yetu ukue hapo hivi. Hatukuwa tunataka baba mlevi, kila saa akikuja ni mlevi amekomboreshana. Hata ukiweza mwambia kitu hatawezi kusikiliza.
Sasa love ni kushare mwanaume na mama yako? Hiyo ndio love?
Jibu hiyo.
Okay. Siwezi justify whatever I did, but Lakini dad, wewe kama si ungekuwa, if ungesimama na sisi kutoka mara ya kwanza, hatungekuwa hapa hivi mahali tuko, hatungekuwa kwa hii situation yote hadi saa hizi.
Hiyo swali usiulize mtoto, niulize mimi.
Father, uliza sasa mama Amanda, juu nataka kuuliza.
Unaona ni vizuri kulala na mwanaume mmoja na mtoto wako?
Sasa wewe ungekuwa hii maneno yote ingefanyika.
Sasa niulize tu swali mama Amanda.
Niulize.
Sa, mzae angekuwa ingekuzuia wewe na Amanda kulala na Mato?
Huyu mzee angekuwa asingetoka nje ya ndoa. Ningetoka nje nikatafute nini nikiwa na mzee?
Lakini si ulikuwa umesema hapo.
Niulize swali. Niko na swali. Hiyo siku huyu alikuja huko, hiyo siku alikuwa huko, si alipata huyu? Na sasa sinamaanisha alikuwa.
Tulikuwa tumeshaachana, ni kurudi alikuwa anarudi.
Huyu tayari alipata kwa nyumba, ndani ya nyumba.
Juu mzee anasema alikupata kwa hao ndio mkamfungia ndani, mkamwambia utoki. Sasa like, Mzee alikuwa bedroom.
So inamaanisha alikuwa bedroom.
Ndio.
So unaona hiyo scenario nikijaribu tu kuimagine ni a very stinky one sababu
Huyu mzee alirudi wakati ameacha kulewa, wakati hana pesa, wakati hana nguvu. Sasa alikuwa anarudi kwa kuwa hakuna kitu.
Hakuna kitu. Na hata plus hadi alikuwa mgonjwa.
Hata alikuwa amekuja akiwa mgonjwa, sukari, pressure.
So I think hiyo time alikuja.
Mr. Oscario anasikia hii mimba tayari ni ya Mato. Ni ukweli ama ni uongo?
Ni ukweli, wameadmit ni ukweli.
Sasa hii familia ni ya laana.
Wacha tukae na laana, wacha tukae na laana. Wewe enda kwenye hakuna laana. Wewe hata ungeshaondoka uende kwenye hakuna laana wewe.
Nikae maisha yangu.
Sisi ni walaana.
Hapa mahali tumefika ni wewe umetudrive tufike hapa mahali tumefika.
Ndio, ingekuwa ungesimama na sisi hatungefanya hii maneno yote.
Mato, familia yako ndio hii. Na nasikia tena huyu ni mke wako.
Ah, hiyo sio familia yangu.
Sisi tunakublame wewe.
Wewe si umesema huyu ni bibi yako, huyu ni mtoto wako.
Hizo ni familia ya laana na ni wewe ndio umeleta hiyo laana.
Wacha tubaki tukiwa familia yake. Wewe enda tu, enda wewe hata ukakae na hiyo laana, wacha ibaki kuwa laana, wacha ikae.
Mato, bibi, hii ndio familia yako, si ndio?
Wewe sasa umekataa kulilia bibi yako tena.
Sawa, hiyo ndio familia yako.
Eh?
Kana familia yako.
Ah, wewe wewe umeenda pande hii.
Wacha baba tukakae na laana sisi, wacha tuende tukakae na laana.
Wachana mzee.
Unajua pia mzae singetaka kukua in your eyes sababu unaona juu ameadmit, Amanda ameadmit, mama Amanda ameadmit na Mato ameadmit.
Yeah.
Walilala pamoja ukiwatch. So kenye inamaanisha wewe uliona mtoto wako msichana akiwa uchi.
Ai, hiyo ni aibu
Unaona?
Ndio.
gani Oscario hiyo? Hmm?
Mazee baba, I'm sorry bana. Like sijui hata hiyo picha unaweza itoaje kwa brain yako.
Haiwezi toka.
Na unacopeaje daddy? How do you cope? Uliona Amanda, your grown up daughter, akiwa naked.
Huyo sikia aibu juu pia huyu ni kama babake.
Hiyo ni kitu inaniumiza sana.
Kama amelala na mamake, huyu ni kama babake.
Nawapenda tu mababa zangu. Eh, nawapenda hata kama ni babangu nampenda huyo babangu.
Na wewe unajua pia ueleweki, but mzae, I'm sorry maze. So how do you cope sahi? Juu hiyo image ya kuona like your daughter is grown up daughter akiwa naked.
Amesema sisi ni walaana. Ni nini ingine anataka? Si ameshasema sisi ni walaana.
Unaona hajai kuwa hapo. Mimi hata sidhani kama hata anaweza sema ni sisi ni wake, like mimi ni mtoto wake.
Sasa
Yeye kama babangu hajai kuwa hapo hivi.
Yaani hajai kuwa ile baba, yani aonyeshe mtoto upendo.
Completely. Mimi hata siwezi sema kama ni baba yangu.
Hai.
So anasikia aibu ya nini?
simkafate huo mzee. Huo mzee wenu simkamfate.
Wewe unajua
Uno tunaenda na yeye
Sawa.
wewe
Tunaenda na yeye hatumwachi.
Wewe ndio na
Nende.
Eh, tunaenda.
Nende mwachana mzae.
Na wewe enda na huyu mzee.
wewe ndio
Sawa.
Eh.
unapea mzee kiburi.
Sawa.
Mzee ni kama hujasoma lesson, si ndio?
Na wewe enda na huyu mzee, wewe ndio umempea kiburi. Kiburi yote ametoa
Sawa, kuwa na
Haina shida, haina
kwako wewe.
heshima, kuwa na heshima
shida.
Hebu kidogo
Wewe kiburi mzee
mjiheshimu
Haina shida,
ametoa kwako wewe.
baba.
tulieni.
haina shida.
Eh. Wewe ndio
Unasemaje Mato?
Haina shida.
umefanya huyu mzee akuwe na kiburi.
Unajua
Kidogo tu, kidogo tu.
Wewe kwanza wewe.
Unasemaje
Soma lesson,
Eh.
Mato?
haina shida. Lesson
Endelea na
Unasemaje?
gani unataka?
kumpea kiburi. Mpee kabisa.
Tulia, tulia madhe, madhe tulia.
Eh.
kijana
Endelea kabisa kumpea kiburi.
Mzee hana shida.
amepea mzee kiburi.
Eh.
Kidogo tu eh.
Sawa.
Amepea mzee kiburi. Ni kama mzee hajasoma lesson, but ni sawa. Haina shida.
Ni lesson gani unataka kuleta?
Ah, relax.
Ndio
Tuta hujasoma bado, bado,
Na tayari nishasoma ya kulala na bibi yangu na mtoto wangu. Hiyo tayari
Hata
bado.
nishasoma.
hujaona bado utaona.
Bado, bado.
kidogo kidogo madhe, nataka kusikiza Mato. Mato unamaanisha?
Huyu ni mume wako?
My husband.
Mmekaa naye miaka ngapi?
2.
Hapo umepotea.
Nako huko.
Mato, unasemaje? Unamaanisha aje Baba Amanda hajalearn lesson? What do you mean by that, Mr. Policeman?
Ah, saa hii siwezi sema, ataelewa tu tukiendelea. Huyu si unaona vile huyu anaona ni kama ako juu sana. Utaserereka kidogo tu, sijali.
Hiyo kiburi umempea wewe. Wewe.
Na unajua madhe, kuna kwa simu ilikuwa simu ya nani?
Hey.
Kuna mtu simu yenyu kati yenyu tuliona yako na ya Mato mkisema ati damu ya huyu iko na pesa mingi sana. Mlikuwa mnamaanisha nini hapo? Juu wewe ukujibu uliweka tu emoji ya love. What did you mean by tu, ati damu ya Jack, huyu Jack iko na nini Pesa mingi.
Wewe muulize, yeye ndo alisema.
Hiyo sasa, unajua nikikwambia I love you unaweka emoji ya love, kumaanisha hiyo kitu ni mzuri. Sasa alisema hiyo pesa kumbe ni Mimi ndio nilisema na akaweka akarespond na
Wewe ndio ulisema. Damu, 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 damu ya
Sasa huyu achana naye, nitamuonyesha vile watu wanaishi hii world. Kuna vitu
Oscario, nilikuambia huyu mtu ako na connection mingi sana kwa serikali. Sasa kuanzia leo labda mtu provide na security.
Mimi nita make sure hakuna kitu itawafanyikia mazee.
Mimi hata sitafanya chochote lakini huyu huyu my friend, mimi kitu inaweza kuashiria kukwambia ni vitu mbili.
Hey, Jack we. Hey, Jack. Enda ufanye mzee aendelee kuwa na hiyo kiburi. Tutaonana na wewe. Enda umfanye tena atoroke.
Wewe boss,
Umpeleke Uganda.
kidogo kidogo.
Mmekula mmeshiba.
We.
Mmekula mmeshiba.
Kidogo tusikize kidogo.
We boss una firimbi sana, una perepe sana.
Mpeleke Uganda.
Mi ile kitu na inaweza kuambia ni moja. One, kama sita kudibod utaingia kwa utapotea tu, yani vile uko huko wakuone na huko.
Anza bori, anza bori.
Sawa.
Anza bori, mimi niko.
Bravo.
Sawa, nipigie makofi.
Bravo.
Sasa mi unaona Jack, ukitaka kurecover mali zako zenye zime maybe vitu ulisupport Amanda na nini, si utaniambia?
There's nothing to recover
Mimi niko ready.
Aenda recover na huyu mzee.
there.
Si amesema yeye ndiye amefanya huyu mzee akuwe kiburi.
Hakuna kitu ya kurecover hapo. Si we were into a relationship mimi na yeye, si ndio?
Enda recover na huyu mzee.
Hakukuwa amenilipa kukuwa into that relationship. Hakuna mahari alikuwa amelipa. So nini hapo ya kurecover? What's
Wakati ulienda ng'ambo, unajua Jack ndiye alisimamia gharama zote.
Najua ni yeye alisimamia gharama. I know very well. But me, I've got nothing to give back. Kila kitu niko nayo ni yangu.
So he might unajua anaweza taka hiyo do alikusupport kwenda majuu.
From which atumie resources nini
Since
Mimi sikubeg anybody kunipea.
gani? Document gani anatumia? Walikuwa wanaandikiana wapi? Wewe ukichukua mwanamke ukaa na yeye na hujapeleka mahari, hujaandika document ya kuma marriage certificate, ati mta divorce ama wedding, unaweza kumdai nipe pesa.
Hakuna. There's no evidence.
Wewe vile ulikuwa unalala ulikuwa unamlipa. Kumaanisha alikuwa malaya.
Hakukuwa ananilipa.
Yo, that is a nonsense.
Hakukuwa ananilipa. Mimi nikaanza kumlipisha huo wakati tulikuwa tunalala na yeye ataweza kunilipa.
So but we Jack, wewe utanipigia simu uniambie in case na uende uconfirm kama documents zako ziko sawa, alafu utaninini juu
Aende alete
Hizo ni fake.
Nini hizo?
Hizo document alikuwa ni fake.
Mimi nitasimama na yeye kama sani.
Niliona ni fake, my friend. Ah, ni fake.
Utasimama na huyu mzee. Huyu mzee
I have the original document za watoto.
Nitasimama na yeye kama son-in-law. Nitasimama na yeye kama son-in-law.
Acha nikwambie, huyu si mtu wa ndani, huyu ni mtu wa nje. Ndio mtu wa ndani mimi. Hata pia na msee ndio anajua hizo kitu zote kama ziliendekaje. Mi I'm very sure kitu chochote itapitia hapo, mimi niko.